الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo katika darsa yetu tumebakiza aya tatu za mwisho za suratu Yasin, na matarajio yetu ni kwamba tutamaliza darsa yetu insha Allah kwa kipindi kifupi. Aya ya kwanza katika hizo tatu ni aya 81 ambayo jana tulianza kujifunza, inayosema awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, je, si kwamba yule aliyeumba mbingu saba, as-samawati, mbingu zote, wal arda, na ardhi, biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, je, si kwamba ana uwezo wa kuwaumba mfano wao hawa wakanushaji wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akazirejesha ile mifupa iliyosagika kurejea binadamu tena. Je, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaumba mfano wao? Kisha Mungu mwenyewe anajibu bala, ndivyo, anaweza bila shaka. Wa huwa al-khallaqul alim, yeye ni al-khallaqu fa'alu, ni muumbaji sana aliyeumba vitu vingi, al-alimu, mwenye ujuzi sana. Kwa hivyo uumbaji unahitajia uwezo wa kuumba, lakini unahitajia ilmu na maarifa, kwa sababu sio kwamba anapangilia au anaviweka vitu bila mpangilio. Kila kitu kinawekwa kwa mpangilio na kwa dharura. Kwa hivyo al-alimu ni kwa sababu ilmu katika kuumba ni kitu muhimu sana. Sisi katika kutengeneza ilmu ni muhimu, vipimo, kuweka kitu mahala fulani, kingine ukakiweka pengine, dirisha liwe hapa, sijui tairi liwe pale, sijui hiki kiwe pale. Hivi vyote vinahitajia ilmu na maarifa na vipimo. Kwa hivyo katika uumbaji wa viumbe vyote kunahitajia ilmu, na tukasema kwamba jicho linakuwa pale lilipokuwa kwa sababu ni muhimu liwe pale, na viungo vingine vyote. Na mara nyingi tumekuwa tukipiga mfano wa fi anfusikum afala tubsiruna, kwamba ule uvungu tu uliokuwa chini ya mguu wako, lao ungekuwa haupo, ungewezaje wewe kutembea?
Na vingine na vingine na vingine ambavyo unaviona. Vidole tu na mkono, kuwa hili gumba limetofautiana na vidole vingine, alafu na vidole vyenyewe kuwa namna hiyo ilivyokuwa. Sasa jikague wewe mwenyewe, hutomaliza. Kwa hiyo kwanza ni al-Khallaq, lakini al-Alimu kwa sababu kila kitu kinahitajia maarifa katika kuwa kiwe wapi na kifanye kazi gani na kiwe na umbo gani. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema innama amruhu. Taban katika surati Ghafir Mungu anasema la khalqus samawati wal ardh akbar min khalqin nasi, hakika kuumba mbingu na ardhi ni jambo kubwa zaidi kuliko kuumba watu. La khalqus samawati wal ardhi, hakika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, akbaru min khalqi nnasi, ni kubwa zaidi hilo kuliko kuumba watu. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui hilo. Kisha Mungu anasema innama amruhu, hakika ilivyo amri yake, amri yake anapotaka jambo liwe, idha arada shay'an, anapolitaka jambo, jambo liwe lipatikane, ilivyo Mwenyezi Mungu an yaqula lahu, yani qauluhu, ni kule kusema tu, kuliambia jambo lile kuwa, kun fayakun, kisha linakuwa, si vingine, hakuna zaidi ya hivyo. Anapotaka jambo lake liwe, idha arada shay'an an yaqula lahu, akitaka jambo, shay'an ayya shay'in, chochote kile, kuumba maneno, kuumba binadamu, kuumba chochote, kiwe kikubwa kiasi gani, anakiambia tu kun, kuwa, basi kitu kile kinakuwa. Sio thumma yakunu, la fayakunu. Aya hii tunaifahamu na tumeizoea kuisikia, na hata Kiswahili chetu sisi kimeingiwa na utamaduni huu kwamba mtu akiwaambia bwana jambo fulani bwana utanishughulikia, hilo ni kun fayakunu bwana. Waswahili wanasema hilo ni kun fayakunu bwana, yani hilo mimi rahisi kulifanya. Taala Allah anil amthali, lakini katika lugha ya Kiswahili linatumika. Akikwambia Mswahili kwamba hilo ni kun fayakunu, manake analiweza, atalifanya mara moja. Sasa kuna ikhtilafu katika hili kwamba ni kweli Mungu anatalaffadh, kwa maana lafdhu na qaul, kwamba kuwa kisha linakuwa. Taban hatuamini kwamba Mwenyezi Mungu anatalaffadh, lakini ile kun fayakun ni ishara ya uharaka tu, yani hakuna lugha nyingine ambayo Mungu angetuambia zaidi ya kusema hivyo. Kwa hivyo ni ishara tu ya ule uharaka wa jambo, kwamba mujarrad wa kuambiwa kuwa linakuwa. Lakini makusudiwa ni kwamba Mungu anapotaka liwe, mujarrad wa kutaka huwa linakuwa. Wa illa vipi yule aliyekuwa katika himaya ya Nabii Suleiman alayhi salam kapewa sehemu ya ilmu ya Mwenyezi Mungu, kagaiwa kidogo tu, yeye anaweza kuileta arshi ya Malkia Bilkisi kutoka Yaman mpaka Palestina kabla ya kupepesa kwa jicho. Yani kabla jicho halijapepesa yeye ameshaifikisha, sio kwa kadri ya kupepesa kwa jicho, bali kabla. Sasa Mwenyezi Mungu hawezi, yeye ndo alompa ilmu, haiwezekani kwamba lazima pawepo na kun ndio litokee, bali irada yake, matakwa yake, kule kukusudia na kudhamiria liwe, basi huwa linakuwa. Hivi ndivyo ulama wetu wanavyosema, na hasa kwa sababu ni mambo ya kiakida haya. Hii ni akida na itikadi yetu ni hiyo kwamba hakuna kutalafu, kwa sababu yale maneno yenyewe lazima yaumbwe na Mungu. Maneno yameumbwa na Mungu, sio? Na yenyewe yameumbwa kwa maneno gani? Ukisema yameumbwa kwa kuambiwa kun, na kun ni maneno pia. Sio kama tunaelewana hapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu irada yake inatosha, na kama anaweza kumpatia mja wake siku ya Kiyama peponi uwezo huo. Baadhi wamesema kwamba katika aya tulotangulia kuzisoma huko nyuma kwamba mujarradi wa kutamani jambo peponi unapewa.
Ile kutamani tu unahudhurishiwa, umepewa kasifa kidogo kwamba Mungu anakufikishia lile jambo kwa kutamani tu. Seuze Mwenyezi Mungu yeye akilitamani halipati mpaka aseme kun. Kwa hivyo hii ni nukta muhimu sana tuifahamu, hasa katika akida yetu. Lakini ikithibiti kwamba, kwa sababu kuna mambo ya ilmu ya Mwenyezi Mungu na tumewahi kuzungumza mara nyingi hili, kwa maana ya kwamba Mungu analiona jambo kabla halijatokea, na kila kitu kiko katika lauhin mahfudh. Kwa hiyo wengine wamekuja katika mjadala wa idha arada shay'an, anapotaka jambo lolote lile, fa innama yaqulu lahu, analiambia. Ataliambiaje na lenyewe halipo? Kwa sababu halitokuwa ila baada ya yeye kulitaka liwe, sio? Sasa ataliambiaje? Yaqulu lahu kun, ataliambia kuwa. Sasa ataliambiaje kuwa wakati alipo? Yani huwezi ukazungumza na asiyekuwepo, huwezi ukazungumza na kisichokuwepo. Sasa hapa pia kuna kamjadala kadogo kwamba vipi Mungu ataliambia, na ukitizama aya nyingine za Qur'ani nyingi ambazo nyie mnazifahamu pia, Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba huliambia jambo kwa kusema hivi, wa idha qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, katika surati An-Nahl. Katika sura nyingine vile vile surati Al-Baqara, innama qawluna li shay'in, kauli yetu kukiambia kitu. Naam, idha aradnahu, tukikitaka kiwe. Yani tunakiambia kitu kitaka kiwe, so utakiambiaje wakati akijawa? Aradnahu li shay'in, tunapolitaka jambo, an naqula lahu kun fayakun, ni kuliambia kuwa linakuwa. Sasa hapa kuna alamul ghaib ambayo ni ulimwengu hatuuoni, uko katika ilmi ya Mwenyezi Mungu. Nawe kusema kwamba Mungu anaiona kesho yako na wewe huwezi ukaiona kesho yako mpaka ifike, kwa sababu Mungu hana hududu zamani, hana mipaka ya zama, eh? Kwa hivyo wale wa motoni, na Mungu atuepushe na moto, Mungu anawaona sasa hivi, na wale wa peponi Mungu anawaona na namna wanavyoneemeka, lakini mimi na wewe hatutoweza kuyaona hayo na kuyashuhudia mpaka yafike. Na kufika ni swala la zama na muda, na Mungu hana hududu zamani. Kwa hivyo kuna alam al-ghaib, alam ambayo ulimwengu ambao hatuuoni, na hapa ndipo tutakapokuja katika malakuti pia. Sasa alamu adh-dhuhur, alamu shahada, ni ule ulimwengu wa kuona vitu sisi, yani tunavyoweza kuviona. Sasa Mungu akiambia kuwa, maana kitoke katika maficho yake kiwe katika ubainifu ambao binadamu anaweza kukishuhudia. Kwa anapokiambia kiwe, ni kwamba katika ilmu yake tayari anakiona na kipo. Kukiambia kiwe ni kukidhihirisha katika alami ashahada, ulimwengu ambao mimi na wewe tunaweza tukakiona. Waila hawezi kukiambia ambacho hakipo. Kwa hiyo kipo katika ilmu yake, kipo na sura yake na umbo lake katika ilmu yake na maarifa yake. Sasa anapokidhihirisha sasa ni kutoa lile pazia sasa na sisi tuweze kuliona, kukiona katika ulimwengu wa kushuhudia, alamu ashahada, kwa sababu sisi tumewekewa hivyo kwamba hatujui yale yaliyojificha mpaka Mungu ayafunue. Haya ni katika ambayo yamesemwa na baadhi ya ulamai katika innama yaqulu lahu kun fayakun, ukiambia kuwa kitu kile kikawa. Sasa hii aya inaturejesha nyuma katika kisa cha Al-As ibn al-Wa'il au Umayya ibn Khalaf au wale waliotajwa waliohoji kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipi anaweza kuhuisha mtu aliyekufa, kiumbe kilichokufa kikabaki mifupa ambayo pengine ni rojorojo, pengine ni imechenga chenga, imepasuka pasuka, imemong'onyeka. Mungu anasema yeye hana kazi kubwa sana kama ambavyo mnaweza mkadhania. Yeye akisema akikitaka kiwe kinakuwa. Kwa hivyo kwake si shughuli kubwa. Na kuumba mbingu na ardhi ilikuwa kubwa zaidi kuliko khalqun nasi, kuumba binadamu.
Sasa Mwenyezi Mungu katika aya ya mwisho ya sura hii anasema fasubhana. Hii ndiyo aya inayohitimisha surati Yasin. Inaonyesha qimmatu tauhidi. Na si tauhidi tu, tauhidi inayolenga katika kumtakasa na kumfanyia tanazzuhu Mwenyezi Mungu na sifa nyingine zote. Fasubhana, basi ametakasika, utakasiko ni wake. Fasubhana, kutakasika ni kwa nani? Kwa alladhi biyadihi, kutakasika ni kwa yule ambaye biyadihi, vimo mikononi mwake, malakutu samawati wal ardh, biyadihi kulla shay'in. Kulla shay'in ni ufalme wa mbingu, ardhi na vilivyomo na vyote, na ambavyo hatuvijui, na kursi na arshi, ambavyo kursi, arshi vyote viko nje ya as-samawati saba, na kila kimoja kwa kingine ni kama kirusi, kama tulivyoona riwaya mbalimbali kwamba hizi mbingu saba zenyewe ni kama vile pete tu iliyotupwa katika jangwa ukilinganisha na kursi. Sasa yeye ana malakuti, dhahiri yake ni ule ufalme wake. Fasubhana ndio mwisho wa sura hii. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka la minal mursalin, an-nubuwa. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in. Kisha sio kulli shay'in na mi'ad, wa ilayhi turja'un. Ndio aqida, unaona namna alivyoweka brackets Mwenyezi Mungu. Kule kunazungumzwa hivi mwanzoni, amemaliza kwa tauhidi na maad, kurejeshwa siku ya Kiyama. Hayo ndio tunaweza tukasema ndio kausaini tunaweza tukaziweka katika surati Yasin. Ndio hilali mbili tunaweza tukaziweka pale, na ndio kinachobebwa na surati Yasin yote, ima kumpokesha Mwenyezi Mungu, ima kujua mitume na waliofanya kazi za mitume, na ima kuzungumza siku ya Kiyama na malipo. Ndio mihwar za sura hii. Na kule nyuma tumeona subhanalladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Kutakasika kwake yule ambaye khalaqa al-azwaja kullaha, kwa sababu uhusiano wa kutakasika na al-azwaja kullaha ni kwamba al-azwaja vinahitajiana, hakuna kimoja kinachoweza kusimama bila kingine. Lakini huyu subhana, huyu subhana ametakasika, hakuna azwaji katika Mwenyezi Mungu. Lam yakun lahu kufuwan ahad, hakuna azwaji, hakuna usiku na mchana vinahitajiana, mguu wa kulia na kushoto vinahitajiana kutengeneza balance, mtu akatembea, juu na chini vinahitajiana. Subhana ametakasika na al-azwaji kuhitajiana. Lakini hapa subhana fa subhana alladhi, basi baada ya yote hayo, hii fa inatuonyesha sasa kokota yale yote uliyoyasikia, ya kokote yote, washamsu tajri limustaqarrin laha walqamara qaddarnahu manazila wa ayatun lahum anna kadha wa ayatun lahum wa ayatun lahum anna hamalna lahum kadha kadha. Vyote vile vikusanye, vibebe vibebe vibebe, alafu mwishowe fasubhana, basi kwa yote hayo ametakasika. Kutakasika ni kwa nani? Kwa yule ambaye malakutu kulli shay'in viko katika mikono yake. Sasa malakuti maana yake ni nini? Ni neno linatokana na ufalme. Kuna mtu ni maliku, mimi naweza nikawa ni maliku na miliki kitu, lakini kuna ambaye anaweza kuwa anamiliki malik, huyu ni almaliku, eh? Alafu kuna malakut. Neno malakut ni neno la Kiarabu, faalut, rahmut, jabarut, eh? Katika wazni huwa faalut, na ni sighatul mubalagha, ni neno linaonyesha kukithiri kwa kitu kwa sifa fulani, kukithiri kwa sifa fulani. Kwa hivyo malakut ni zaidi ya kuwa ni malikun na malikun.
Ni yule mwenye ufalme, umiliki, lakini na sultani na izza na quwa ulioambatana na usultani wake na nguvu zake na kule kuwa ana enzi, yani ana kule kudumu katika ufalme wake, katika utawala wake. Utawala mwingine unaweza ukaisha. Hii ni maana imezungumzwa na ni maana sahihi kilugha, lakini kuna maana nzuri zaidi na hazipingani, zote zinaweza kuwa zimekusudiwa katika malakuti, kwamba ufalme wa Mungu tunaouona huu, kwa sababu ufalme ni kutawala mambo, kuyaendesha, kuyamiliki. Ndio tunaona ametutajia. Sasa katutajia mingi, mashaallah, katutajia mingi kuanzia vidogo mpaka makubwa, kama tulivyoona sisi katika sura hii. Yote kwa lengo la nini? Narudia sana mara nyingi, kwa lengo la nini? La wale wakanushaji kumtambua Mungu na wale wenye imani kuzidisha imani. Lakini usidhani kwamba ni hivi tu unavyoviona katika ufalme wa Mungu. Japo unaweza ukaenda kwa vyombo huko juu ukaona vingine, au ukatumia vyombo ukiwa hapa hapa duniani ukaviona. Zamani sisi tukichukua vioo hivi vya nyumba tu hivi ukavikusanya vitatu vinne, ukatia vijiti katikati, ukashika namna hii pamoja, ukatizama, ukaziona sayari zile ambazo ziko kabla ya dunia kuelekea jua, kwa sababu ya mwanga wa jua mchana ukitazama juu unaziona, sio? Umefanya jitihada za kibinadamu kuona moja katika tawala zake, katika falme zake, eh? Na vyombo vya kisasa vinavyoweza kuona mbali zaidi. Lakini je, huu ndio utawala pekee wa Mungu ambao tunaweza kuuona kwa macho, au kuna uendeshaji wa mambo uliokuwa nyuma ya pazia ambao unakiuka hata kanuni ya causality? Unakiuka kanuni ya nini? Usababishi. Naam, kusababisha sababu, kusababisha sababu. Yani ile sababu inasababishwa pia na yenyewe, kwa sababu ndio almusabbibu alawwal. Sasa hilo ndilo kubwa zaidi, kwa sababu Ibrahim anamwamini Mwenyezi Mungu yupo, Musa anaamini Mwenyezi Mungu yupo na ana imani. Lakini jaribuni kuchukua kisa cha Khidri na Musa. Hivi kutoboa lile jahazi la wale vijana ilikuwa ni sababu au si sababu ya jahazi lile lisichukuliwe na mfalme dhalim? Ilikuwa ni sababu, sio? Kwa hivyo Khidri alifanya nini? Alitengeneza sababu. Ilikuwa inawezekana Mwenyezi Mungu akazuia mfalme yule asichukue, lakini Khidri alichokifanya ni kutengeneza sababu itakayomfanya mfalme asichukue. Lakini ile sababu mimi na wewe tukitizama tunaona malengo yake, au tunaweza kusema kwa kuwa imetoboka imekuwa kheri sana bwana, imekuwa kheri kwamba jahazi lingechukuliwa bwana, eh? Lakini kule kuitengeneza sababu kunahitajia ilmu zaidi ya haya tunayoyaona. Tuko pamoja? Jingine, ile kumuua mtoto ili wasalimike wazazi katika imani yao, wale wazazi wasalimike kiimani, mtoto akauawa. Tena kwa dhahiri yake vyote tunaona ni shari sisi, kama ambavyo Musa mwenyewe aliona ni shari, sio? Nabii akaona shari. Kwa hivyo siri iliyokuwa nyuma, ile sababu ya kuokoa imani yao, nani angeijua? Kwa hivyo unaona ile malakuti, uendeshaji wa Mungu ambao umejificha nyuma. Hiyo ndo malakuti. Turejee sasa kwa Ibrahim. Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard. Kwa nini? Waliyakuna minal muqinin. Na vivyo hivyo tunamuonesha Ibrahim malakuta samawati wal ard, utawala wa Mungu, uendeshaji wa Mungu wa mambo uliojificha, uliokuwa nyuma ya pazia, ili awe katika wenye yaqini, maanake azidishe imani, yani mu'min. Na Ibrahim alikuwa mtundu sana, penda kudadisi haya mambo kwa Mungu, penda kuyajua zaidi, lakini anamuongezea imani, sio? Lakini alikuwa akimwamini Mwenyezi Mungu. Na nyote mnafahamu katika aya ambayo nitawasomeeni, mnaijua, Wa idh qala Ibrahimu, nakumbuka Ibrahimu aliposema rabbi arini kaifa tuhil mauta, ewe Mola wangu mlezi nionyeshe namna gani unahuisha wafu vilivyokufa. Sisi sote tunafahamu Mwenyezi Mungu anahuisha, lakini anachokitaka Ibrahim ni al-kayfiyya, namna, jinsi. Maanake anataka ajue chochote katika siri ya Mungu katika ufanyaji. Umeelewana? Kwa hivyo Mungu akamwambia qala awalam tu'min, kwani wewe huamini? Hukuamini? Qala bala, minaamini, walakin, kwa nini? Liyatma'inna qalbi, ili nipate utulivu katika moyo wangu. Maanake inaongeza nini? Imani zaidi. At-tamanina ni daraja ya imani. Ya ayatuha nafsul mutmainna, nafsi tulivu ina vitu vinavyoifanya iwe tulivu, haina maradhi ya nafsi. Ikikosa yale maradhi inakuwa nini? Tulivu. Ni daraja katika imani. Nataka nipate matumaini zaidi, liyatmainna qalbi. Akamwambia qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka. Fakhudh arba'atan min at-tayri, chukua ndege wanne. Fasurhunna ilayk, ay awiduhunna ilayka, wazoeshe kwako. Si mtu anaweza kuwa na njiwa wake na kuku wake anawazoesha, hata akiwaita wanakuja hewa nini. Kwa hiyo Mungu akamwambia fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka, wazoeshe kwako, wakuzoea. Katika Durrul Manthur ya Suyuti pametajwa riwaya nyingi, kwa sababu ni tafsiri bil ma'thuri, tunatumia riwaya zaidi. Sasa alikuwa amemchukua kuku, amechukua nini tausi, amechukua sijui njiwa, sijui, pametajwa aina mbalimbali, si muhimu kuwajua, lakini ni hawa hawa tunawafahamu sisi. Mungu anamuelekeza, anamwambia hivi, kwa sababu Qur'ani inaeleza kwa mukhtasari. Anasema thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, katekate nyama zao zile, manyoya yao kata kata, kisha weka mafungu, tengeneza mafungu katika hii milima inayokuzunguka wewe, katika kila mlima weka sehemu. Thumma du'uhunna yatinaka saya, kisha waite. Kama ni tausi muite yule tausi, kama ni njiwa muite yule njiwa, kama ni kuku muite yule kuku. Utaona wanakujia wakienda mbio, saya, watakujia mbio. Sasa aliona nini? Kitu gani kilitokea? Bila shaka lilipata lile alolitaka, na bila shaka hili lilimuongezea imani zaidi. Na sisi tunaamini kama Waislamu kwamba kwa kadri unavyokuwa na imani zaidi na yaqini na Mungu, anakukunjulia, anakufungulia kuona mambo ambayo wenzako hawayaoni. Anakupa kitu kinachoitwa ilhamu. Ilhamu ya kuweza kujenga hisia za ndani, kama vile ilivyokuwa kwa mama yake Musa, kwamba hofu imetanda, kila mtoto wa kibani Israeli wa kiume anauawa, lakini akapata ilhamu ambayo Mungu ameita ni wahi, ni daraja ya chini ya wahi, daraja ya chini ya wahi. Hakuwa mtume wala hakuwa akiona malaika anamjia pale anamshushia wahi mama yake na Musa alayhi salam. Lakini yeye alipokuwa na hofu na ampeleke wapi mtoto, alikuwa akipata mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Alichokifanya kilikuwa kinampa matumaini ya kwamba hapa kuna usalama wa mwanangu. Na Mungu akatumia lugha wa uhaina ila ummi Musa an ardhi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayk wajailuhu minal mursalin. Alikuwa anajenga hisia tu kwamba akiingiwa na hofu sasa amtie katika sanduku, amtie katika maji, na kwamba atarejea tu. Na Mungu amezungumza azifu kwamba alikuwa kweli kuna wahi. Faradadnahu ila ummihi kay taqarra ainuha wala tahzan walita'lama anna wa'da Allahi haqq, kaannama kulikuwa kuna wa'di kabisa baina yeye na Mungu, lakini ni ilhamu ya kwamba Mungu hawezi kunihini, atamrejesha. Na ilhamu hii ilikuwa ni mwongozo wa Mungu. Mungu alimuonesha ambayo kwa dhahiri mtu huwezi ukawa na vielelezo, huwezi ukawa Na ushahidi wa kwamba akienda atarudi, lakini yale matumaini ya ndani na mwongozo wa Mwenyezi Mungu wa ndani ulimtuma afanye vile. Kwa hivyo kadri utakavyomsogelea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuongoza katika mambo ambayo wewe huna ufahamu nao. Atakupa njia. Na aya nyingi za Qur'ani zinathibitisha hilo, kwamba ukimwamini Mwenyezi Mungu atakukunjulia mambo, atakufungulia njia. Na hata kama ni katika riziki, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kwamba anayemcha Mwenyezi Mungu humfungulia njia, makhraj, atatokea wapi ili afikie, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. We mwenyewe hukuwa umepiga mahesabu kwamba hapa ndio mahali utaipatia riziki yako, lakini Mungu anakufungulia, lakini kwa sharti ya kwamba uwe umemweka mbele Mwenyezi Mungu katika mambo yako, basi Mwenyezi Mungu naye hawezi kukutupa. Mwenyezi Mungu hana khiana, Mwenyezi Mungu ni shakurun, anashukuru mja anapofanya yale ambayo yeye anayataka. Kwa hivyo ningependa leo hii tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwamba tumeweza hatimaye kumaliza sura hii, Suratu Yasin. Na katika yote haya tuliyozungumza tangu mwaka jana, Ramadhani ya mwaka jana na Ramadhani ya mwaka huu, tumeweza kumaliza. Pale ambapo ulimi umeteleza tukasema ambayo hayakukusudiwa na Mwenyezi Mungu, bila shaka wa kwanza kutusamehe tunayemuomba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pale tuliposema basi yale ambayo ni sawa sawa, hiyo ni taufiki yake Mwenyezi Mungu, na atulipe sisi sote tuliohudhuria na wale ambao tumesikiliza. Na nawashukuruni sana vile vile kwa kutumia muda siku zote kuja kusikiliza, na matarajio yangu ni kwamba kuna machache ambayo mmefaidika nayo kama ambavyo mimi pia nimefaidika na nyie katika michango mbalimbali na mijadala ambayo tumekuwa tukiifanya. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala.